Hujambo, natumai u mzima ja kigongo. Karibu katika somo la leo, mada kuu, makosa ya sarufi na adhabu zake katika Kiswahili. Katika kipindi kilichopita nilishazungumzia kuhusu makosa ya hijai na nikatolea mifano. Leo tuangazie makosa ya sarufi. Kosa la kwanza, matumizi ya kistari, kinyota, kishale, hashtagi ama zile tunaziita kwa kimombo bulletins mwanzoni mwa sentensi. Mwanafunzi anapoandika matini yake, majibu yake au kazi yoyote ile ya Kiswahili na atumie alama ambazo nimezitaja mwanzoni mwa sentensi, basi atakuwa anafanya kosa la sarufi. Mfano, Kamau alituzwa zawadi nono. Sentensi ile imeanza kwa kistari ambapo ni kosa la sarufi. Sentensi ya pili, mwalimu aliwafunza wanafunzi. Sentensi ile imeanza kwa kinyota ambapo ni kosa la sarufi. Mfano wa tatu, baba na mama wanasoma gazeti. Sentensi ile imeanza kwa alama ya reli ambayo ni kosa la sarufi. Kwa hivyo mwanafunzi awe mwangalifu, awe na umakinifu ili kutoadhibiwa kufuatia matumizi mabaya ya alama hizo. Kosa la pili, matumizi mabaya ya alama za uakifishaji. Kazi ya alama za uakifishaji ni mada iliyofunzwa katika kidato cha kwanza muhula wa kwanza na kufululiza hadi kidato cha pili na cha tatu. Kwa hivyo mwanafunzi, zingatia kile ambacho ulifunzwa na mwalimu wako ili kuepuka makosa ya sarufi. Kosa la tatu, kutumia herufi ndogo au kubwa pasipofaa. Mfano, herufi K, herufi S, herufi V, herufi Ch, herufi M, herufi U, herufi W ni herufi ambazo hukanganya wanafunzi katika ukubwa na udogo. Mwanafunzi anaweza andika herufi K katikati mwa sentensi na jinsi atakavyoandika iwe ni ametumia herufi kubwa. Tulifunzwa jinsi ya kuandika herufi hizi tulipokuwa darasa la kwanza hadi la tatu, lakini wanafunzi wamekengeuka na kutumia hati ambayo wameibuni wao wenyewe. Jua ya kwamba kufanya kosa lile, kuandika katika herufi ndogo au kubwa, kutumia zile herufi, basi jua ya kwamba utakuwa unafanya kosa la sarufi. Zingatia uandishi wa herufi hizo ili kuepuka adhabu. Kosa la nne, kukosea ngeli au viambishi au hali. Kwa mfano, mbuzi ziliingia mashuleni na manyumbani. Sentensi ile, neno mbuzi ni mnyama au kifaa. Lakini katika sentensi hii neno mbuzi inaashiria mnyama kwa sababu ako na uwezo wa kutembea. Viumbe vyenye uhai huwa katika ngeli ya awa, lakini mbuzi huyu mnyama katika sentensi hii yumo katika ngeli ya izi, ambapo ni kosa la sarufi. Kosa la tano, mpangilio mbaya wa maneno katika sentensi. Kwa mfano, sokoni alienda Kamau.
Katika Kiswahili tulifunzwa ya kwamba sentensi huwa na kundi nomino na kundi tenzi. Sentensi inapokanganywa, mpangilio kutofuatwa, basi mwanafunzi yule atakuwa anafanya kosa la sarufi. Tuangalie adhabu katika kila kipengele au sehemu katika karatasi ya pili. Ufahamu, alama 15. Mwanafunzi anapofanya makosa 6 au zaidi, adhabu yake ni alama 3. Ufupisho, alama 15. Mwanafunzi anapofanya makosa 6 au zaidi, adhabu yake ni alama 3. Sehemu ya tatu, matumizi ya lugha, alama 40. Mwanafunzi anaadhibiwa papo kwa hapo katika hilo swali. Kwa hivyo mwanafunzi anafaa kuwa mwangalifu zaidi katika matumizi ya lugha, kwa sababu adhabu ni ya hapo kwa hapo. Na matumizi ya lugha ni sehemu ambayo ni rahisi mno kupita, lakini wanafunzi wengi huogopa. Isimu jamii ndiyo sehemu ya 4 katika karatasi ya pili, alama 10. Mwanafunzi anapofanya makosa 4 au zaidi aadhibiwe alama 2 pekee. Tanbihi: mwanafunzi, hakikisha umeepuka makosa ya sarufi kadri uwezavyo ili kuweza kupata alama bora katika Kiswahili. Ungana nami katika mtandao wa WhatsApp kupitia nambari unayoiona, mtandao wa TikTok @TimothyKMwalimu.1, YouTube @TimothyKMwalimu142, Facebook Kimkam. Usisahau pia kusubscribe na kulike katika mitandao hiyo. Mungu awabariki tunapozidi kuboresha matokeo ya Kiswahili. Asanteni sana.